Kwa majina naitwa Jamila Musa, natoka Makunga Malaha Ward. Ninakashifu kitendo chenye Peter Salasya alitutendea sisi ni cha ukatili, ni cha unyama. Na sisi kama wakaaji wa Makunga Malaha Isongo Ward tunakashifu na tunamsema hatumtaki tena. Hatumtaki nini? Tena. Na tutaki. La pili ni kwamba hiki kitendo sio cha kwanza huyu jamaa kutufanyia sisi ama kuataki mtu. Ni kitu chenye amezoea na amezoea kusema akishasema jambo anarudi kusema samahani. Yaani kwa maana amezoea kuambia watu pole na anatenda kimakusudi. Na kulingana na sisi wakaaji wa Makunga, ametudhalilisha, ametudidimisha, ametufanyia kila hali. Na sisi katika wodi yetu ya Makunga Malaha Ward tumekashifu na tunaomba serikali ichukue mkondo wake. Asante. Naitwa Jamila Musa.
Mimi kwa majina naitwa Paul Okumu, mkazi wa Khaimba Ward. Mimi nimekasirika na ile kitendo PK alifanyia MCA wetu. Na mimi sitakubali kuona MCA wetu. MCA ni mtu anatupenda sisi, hawezi kuchokoza mtu, ni mtu anapenda amani. Alifika wapi ndiye akapiga MCA wetu? Malaha Makunga Ward tunakataa mahali popote hako, asikanyake kwa matanga yoyote. Hiyo puzi afanyie huko kwao na hatutaki kumsikia. Mimi kama niko hapa na youth wenzangu, huyo mtu mkimuona fanyaje? Mkimuona fanyaje? PK must go! PK must go! PK must go! PK must go! PK must go!
Kwa majina naitwa Bernard Oshika Munyanya, natoka Malaha Isongo Makunga wote. Na kashifu hicho kitendo PK alifanyia MCA wangu, yeye namwambia PK pia Walunya alipigia kura kama yeye. Aogope Walunya, ni MCA tunampenda sana. Na siku nyingine akirudia kama niko hivi, niko naye mbaya. Tufanyaje? Tufanyaje? Achene na Walunya. Wewe Munyanya.
Kwa hii Sunday natoka Khaimba. Mimi nilihuzunishwa sana wakati nilikuwa Maraba, Mheshimiwa PK akifanya hiyo jambo ambalo alifanya. Na sisi tulimpigia kura tukijua ni kijana ambaye atatufanyia kazi, kijana ambaye hana maneno. Lakini ametukeuka. Kumbe tumegundua kitu kimoja, ukitaka kupea mtu kitu usipewe mtu mwenye hana. Sasa hizi amemea mapaa, anatembelea juu, ametukasirisha watu wa Malaha Makunga Isongo kwa kutushikia kwa kijana wetu, kijana mpole, kijana mchapakazi. Naona PK mahali alipo, anisikie vizuri na vijana wa Malaha Makunga Isongo ya kwamba aachane na Walunya, aachane na gavana wetu, awape nafasi wafanye kazi jinsi tulivyompa kazi, afanye pia kazi yake. Akiendelea hivyo, sisi tunamngoja tu mwaka 2027, tutamuonyesha njia ya kurudi kule penye alitoka. Acha maneno yake ambayo anafanya maneno ya ujinga, lakini sisi tumesema kwamba tutasimama na Mheshimiwa Walunya kufa kupona ni Mheshimiwa nani? Walunya! Nani? Walunya!